Right, msikilizaji, ngoma nani kabisa, ni kali kabisa, anaitwa Hiani msikilizaji. Unanifaa kweli, anafanya mapenzi yakae ni kama it is a very beautiful thing joy, eh.
Siku zote
We jaribu, unasikia wasanii huku nje, wenda ujaribu, utaonyeshwa dust.
Nasikia, sikia tu, sikia, sikia. Aha. Sikia, hebu sikia, sikia venye iko calm. Imagine the situation venye inaweza kuwa, sikia. Love, dating and relation and friendship msikilizaji. Tukiendelea kuimalizia, tukiendelea kuifunga funga na hizo design msikilizaji.
za maisha yangu,
Kadawa.
malaika kwa
Yaani sikia tu, sikia.
Niseme.
wewe daima,
Sijui kama ushaipata na mtu akakwambia wewe ni wangu daima, ama unajua wengine wanafanyanga tukae huku dukani kama tulikuja huku duniani kuwatajua na kushangaa tu.
si
Yaani unapata tangu amke hakuna kitu umefanya, kazi ni kushangaa tu na kupigwa na butwaa jamani.
wewe daima.
Nasikia
Harusi tufanye na wewe, uame ukuje tuishi kwangu,
na wewe. Kuna mwingine hapa anauliza kwa nini Vinny umefall in love jamani? Eti hiyo muziki inaleta ile mzuka kweli.
macho wetu
Lakini wenda ujaribu, mi nakwambia enda ujaribu.
Love is a beautiful thing msikilizaji.
Go try.
ni kifuzi
Go try. Utakuja tu hapa mimi nikusaidie kuheal. Sasa unajua mimi siwezi advice, siwezi kunyima.
kwa macho yangu ni wewe,
Nitakusaidia kuheal mimi.
Unajua ukiangalia hii story ya modern relationship pale hivyo utapata pale hivyo kuna vitu zina lazima zikuwe za must pale hivyo. Talk about vitu kama romance pale hivyo, friendship, kwa ile lazima ukuwe na ile connection, intimacy and heartbreaks mwishowe.
nauliza
Eh? We start with romance and then we end up with heartbreak.
But by the way, what ni vitu gani mtu akitembelea boyfriend yake pale hivyo anafaa kufanya? Maybe unajua nilikuwa nasikiza kwa kitu fulani pale hivyo ilikuwa inasema msichana kama unaenda kwa your boyfriend, make sure that your hygiene is of high quality.
kuwa
Why?
Maboy childs pale hivyo nje wanaweza tusupport eh.
Why?
Jipige ka perfume huko kwa shingo usikie hata harufu ya karafuu. Sasa sijui ni vitu gani ambazo maybe girlfriend pale hivyo akienda kwa chali yake anafaa kufanya maybe before ufike ama before uende, according to you.
According to me, si sasa sijui ni chali yako, si unaoga unaenda.
Ehe. Then after kuoga maybe pale hivyo kufuafua kidogo.
ogelea
Nikafuafue wapi?
Ehe. Unajua kuna kuanga na ile transformation ya maybe mlipata kama macrush pale hivyo, alafu that crush kuna move pale hivyo kuna kwa from cute crushes to toxic relationship yenye nilikuwa nakwambia.
Eh. I know.
Ehe.
mapenzi yangu kwako
Sasa nitoke hapa wewe.
Ehe. Ehe.
Wewe.
Maybe from those cute crushes to toxic relationship, eh?
kwa dunia,
So they ended up kufulia mtu nguo.
Ehe. Hiyo si kuwa toxic, that is being part of his life, eh? Unaona?
Kama hiyo ndo love,
Unajua kuna vitu zingine zinaumizanga maboy child kama kutoka about kusafisha nguo pale hivyo, maybe hata ukifika manzi umfulie tu hata pia.
mi siwezi.
kwa macho yangu
Mi nimesema siwezi.
Msikilizaji ushasikia jamani.
Siwezi.
unanifaa,
Hata kukupikia sitakupikia mimi.
Maybe ukiangalia hii mambo ya mahusiano ama love and dating, utapata pale hivyo maybe do you think according to you, do you think intimacy is a must? Maybe ukiingia pale hivyo kwa relationship lazima ikue.
kwa roho yangu
Talk about pale hivyo kina intimacy lazima zote hygiene pale hivyo.
Si lazima. It is not a must. Inafaa kuwa, lakini it is not a must.
It is not a must but it is supposed to be there.
Yeah, it is supposed to be there, but it is not a must.
But to some extent inasaidianga sana mkuwe na ile connection. Unajua
Hiyo connection ndo, alafu unaona hiyo connection, let me tell you something.
we are not brothers ama sisters.
No, I know we are not brothers, we are not sisters.
Yes, huh?
But into at some point hiyo intimacy ama hiyo that deep connection, after si tumesema hii relationship inaanza na romance, inaishia huku kwa heartbreak.
Toxic, yeah.
Ikishafika hapa kwa heartbreak, hiyo connection ndo inafanyanga watu wengine hadi wajiue. That's why you find someone mpaka anapelekwa rehab kwa sababu ya heartbreak, kwa sababu that deep connection inakuumiza kila wakati ukikumbuka.
Ilikuwa too much, eh? Unaanza kulia tu.
Unaanza sasa ndio maana unaonanga watu wakilia hadi unaweza no.
Lakini unaona ukiangalia kuna ile transformation ya dating, it has changed a lot. Kuna zile apps pale hivyo, talk about kina social media, watu wanapostiwa kule hivyo, alafu wajanja wanawekea ghost viewing, eh? Usha
Alafu ni wewe tu peke yako unajiview and then you feel like
share with.
ni wewe
you are the luckiest person in the world.
Hapo ndo nasikianga will take you to the moon na bado tuko failure.
Failure.
tuishi,
Na ukiangalia sijui kama jioni kama ni which common red flags pale hivyo, maybe ukiingia kwa mahusiano maana utapata pale hivyo kuna zile disrespect pale hivyo, kuna zile mauongo miongo mingi.
lakini seke na wewe
Imagine.
Maybe sijui kama ni gani ushaiona wakasikia kweli haka ni red flag according to me, eh.
Sasa uongo ati nilikuwa sijui wapi,
macho yangu
Ehe.
nitaenda sijui wapi, so sitakuwa sijui nini.
Ehe. Ehe.
Ah.
Kuna mwingine hapa ananiambia Vinny, red flag nyingine hapa kwangu ni kusema tu naonja tu, I'm just test.
Nauliza
Kuna mwingine hapa anasema Vinny, msichana kwangu kuniomba pesa, hiyo ni red flag eh.
Sasa
Kuna mwingine hapa anasema Vinny, yani mtu kwangu nikiona akiwa na tattoo kwangu ni red flag nyingine mbaya sana kabisa.
Watu huku nje mko na mambo.
Kuna mwingine hapa kutoka pale hivyo 015 Kitui County anasema Vinny, kwangu pale hivyo red flag ni kuona tu msichana na anasema I am only there for you msikilizaji. Kuna mwingine hapa hiyo ni maoni ya msikilizaji.
That is a red flag.
Kuna mwingine hapa anasema Vinny, my man, my man, my man has been all there for you for me since tukiwa ile time tukianza kudate na yeye.
We are happy for you.
Akasema ukipata chance niguzie moja ile ya Baby It's You ya Cindy Rags eh.
Okay.
Ehe, hiyo
Tunawatakia kila la heri.
itakuwa inakuja msikilizaji. Alafu unaona ukiangalia upande mwingine kuna zile vitu za green flags opposite of red flags eh. Unapata pale hivyo kuna ile honest maturity. Sijui unajua maybe unapata ukisikiza wasichana wengi ama a lot of girls out there, utasikia kila mtu akisema I need a mature man.
zangu zote za uhai
Kwani what does maturity mean?
Yeah.
Ama inamaanisha aje?
Yani mwanaume, yani mtu mnaweza kaa chini muongee vitu serious. Sasa imagine ukidate age mate wako, mtakuwa mnaambiana nini?
Alafu akuwe ni last born msikilizaji.
Itakuwa nonsense. Itakuwa tu nonsense. Si ndio?
Lakini ukiangalia green flags to some extent huanga zinasaidia, unapata pale hivyo kuna ile honesty imekuwa build, talk about trust pale hivyo, kuna zile efforts mtu at least anajaribu.
Yeah.
Unajua hata ukiingia kwa mahusiano maybe unafaa ku mimi naonanga like you are supposed to make extra efforts, like just make her proud ama him proud eh.
Yes. Be ready to sacrifice.
You try be ready to sacrifice, lakini isikuwe serious sana sana.
Sasa wewe utasaidika aje?
Msikilizaji, tukiendelea kuimalizia, tukiendelea kuifunga funga hiyo designer love, dating and friendship msikilizaji, how did you manage to heal from your heartbreak msikilizaji? Which are common red flags do you see in your relationship msikilizaji? Talk about green flags, talk about honesty, maturity msikilizaji, talk about efforts, boundaries, knowing you are supposed to reach. How did you heal from your toxic relationship msikilizaji? How did you heal your heartbreak Joy? Ukiangalia, how do you feel when you see your ex boyfriend ama your ex girlfriend? Wewe unajisikianga aje? Maybe unajua anasemanga kama mshikosana na boyfriend wako ama girlfriend wako na makosa ikafanyika, alafu uone mmoja anaanza kuendelea mbele ya mwingine, wewe mwenye uendelee, wewe ndio ulikuwa na mistake kwa hiyo mahusiano.
Unaona, so you are the person, you are the reason.
The reason why the heartbreak occurred.
Yes.
Oh,
Actually you just unaanza kurealize ile wakati sikuanga na huu mtu, kuna vitu sikuwa nafanya. All of a sudden nimeachana na yeye nikaanza kufanya vitu zingine. So you are the hindrance of why I was not doing some things.
Lakini mimi naweza ambia msikilizaji hivi tukiendelea kumalizia, msikilizaji, ukitaka kuheal from heartbreak, chukua notebook and a pen. Take your notebook and a pen.
raha zangu
Emphasize on your love. Maybe kama unataka kuheal from heartbreak, msikilizaji, take note on this eh.
nawe
Emphasize on your self love. Jipende kwanza.
Jipende.
Make sure
We, before hata uingie kwa relationship unafaa kuwa umejipenda.
Love yourself. Make sure umejibaia vitu zile vitu best kabisa, ujinunulie vitu zako zinapendeza.
Yes. Si ndio?
Yaani ukuwe tuna vitu zako ufanye mambo yako kweli, unasikia hapa jamani, inapendeza, inaleta raha.
Si ndio? Hata hakuna haja ya mtu.
Sie tunajisacrifice, unakuwa sasa pale hivyo huwezi jibaia simu mpya, you are not wearing good clothes, manake juu in the name of uko kwa relationship.
No, so that you take your girlfriend out. You take her to saloon.
Hiyo itakuja point number 7 huko mwisho.
Sasa ukijana anataka kukaa single.
Msikilizaji, tukiendelea kuimalizia malizia hapa juu nasikia ni kama ako na cold war jamani.
Ah, zi, mi nimetulia, nimeacha.
Tunasema msikilizaji, kama unataka ku heal from heartbreak, masani ya kuwapa wisdom msikilizaji, make sure that unajipenda kwanza, take your time, take your emotional growth msikilizaji. Na ukiangalia hii point ya emotional growth, make sure pale unajibuild na growth pole pole, know yourself, unaona?
Yes.
Umenipata?
Build yourself.
Masani ya kupeana wisdom.
Kujeni tuwaelimishe.
Tukiendelea kumalizia msikilizaji, the power of friendship msikilizaji. Mimi kuna wale marafiki wanakuanga pale hivyo wenye walikusaidia uka heal from your heartbreak msikilizaji. Let us vibe inaitwa Magics Entertainment msikilizaji. It is all about pure niceness, pure pure vibe. Keeping it real siku zote msikilizaji. Na unaona je, kuna wale marafiki ambao huanga wanakusaidia, wanakuanga wazuri to the extent that watakusaidia heal from hii kitu.
Yeah. Very, very nice friends wenye hadi wana
Tunasema God our my friends, friends those who became family.
Oh.
Tulindie wenyewe. Mungu tunawapenda.
Awabariki.
Tunawapenda.
Mungu awabariki.
Awabariki.
Kaa wewe.
Tukiendelea kumalizia Joy, maybe Naona hapa muda umeendelea kutupa kisogo, maybe unaweza waambia pale hivyo social media handles zako, maybe watakupata aje?
Joy Kimani, kila place, kila mahali, like ni Joy Kimani.
Na maybe unaweza ambia msikilizaji nini kitu ya mwisho pale hivyo tukiendelea kufunga funga hizo designer?
Mi naweza mwambia in according to relationship, build yourself. Kama hivyo venye umesema, self love ni muhimu, very important. When you have a problem, speak up, choose friend wisely. Yeah, do things that makes you happy. Ufanye kila kitu yani inakufurahisha, lakini usi give up. Na usikue kaa presenter Vinny hapa ati anataka toxic relationship.
Na maybe ka quote kamwisho, maybe kenye uwanga kana ku keep moving pale hivyo kenye ukisikia pia unasikianga pale hapa kweli lazima tu make it life, eh?
Lazima to make it in life. There is no room for giving up. Yeah, we must, lazima to make it. Even if the journey will be full of thorns, full of struggles, full of problems, at the end there is light. Sky is the
limit. Wanasemanga hivyo msikilizaji, hivyo ndio ilikuwa tukiendelea kuimalizia. Inaitwa Magics Entertainment. Asikia tu venye wanga tunaimalizia msikilizaji. Imekuwa ni masaa 3 ya kunyonya burudani msikilizaji, pure entertainment, pure niceness. Tukiendelea kuwafunga msikilizaji, I'm your host Selector Mwana Badman himself presenter Vinny. Tukiendelea kuifunga msikilizaji, kama tunaendelea kuimalizia, wishing you nothing but the best in the November msikilizaji. Tunasema God give us power to see the end of the year 2025, see the beginning and the end of the year 2026 msikilizaji. Tunasema wishing you nothing but the best of the very best msikilizaji. No room for giving up msikilizaji. Try your best. If you depend on your talent, kama unasikianga talent yako ndio itakuwa kutoka kwa block msikilizaji, make sure you give it your best siku zote msikilizaji, na itakuwa heri msikilizaji. Kama tutakuwa tunaingia kesho the same time the same hours msikilizaji, kumbuka kunifuata kwenye mitandao yote ya kijamii @PresenterVinny, na itakuwa kufana zaidi msikilizaji. Wishing you nothing but the very best of this year, of this month msikilizaji. Tunasema November, December is just here msikilizaji. It was amazing having you manzee. Tupatane kesho the same time the same hours msikilizaji. I'm your select mwana Badman himself presenter Vinny.
Nataka kuwa na wewe siku zote za.